Vijana wawili wakazi wa wilaya Mkoani wamekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa mifugo huku katika kijiji cha Kiwani na Mgagadu wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba. Salum Hamad kutoka Kisiwani Pemba anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Richard Mchovu amewataja vijana hao kuwa ni Mohamed Salum mkazi wa Kilimani Mgagadu na Yusuf Rashid Mohamed mkazi wa Nanguji Kiwani katika wilaya ya Mkoani Pemba, ambapo wamekamatwa jana wakiwa na ng'ombe kwenye gari aina ya keri. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Madungu Chake Chake, Kamanda Mchovu amesema watuhumiwa hao wamekamatwa na ng'ombe wawili katika operation maalum iliyofanywa na jeshi hilo katika kudhibiti vitendo viovu.
Kwa hiyo tukafanikiwa kupata ng'ombe wawili ambao wameibiwa na watu wenye majina Mohamed Salum miaka 35, Mshirazi, mkazi wa Kilimani Mgagadu. Huyu tumemshikilia tunaye, na mwenzake anaitwa Yusuf Rashid Mohamed ana miaka 30, Mshirazi, mkazi wa Minazini Mkoani. Hao tumewakamata tunao, lakini pia na ng'ombe tumempata ambaye walikuwa wamemuiba. Ng'ombe huyo alimuiba katika mabonde ya Mwana.
Aidha, Kamanda Mchovu amewataka wananchi kushirikiana pamoja katika kuzuia wimbi la wizi wa mifugo ambalo limekithiri katika maeneo mbalimbali, huku akiwaomba wafugaji kuwa makini katika uangalizi wa mifugo yao.
Kwa hiyo usalama wa kitu chako, mali yako unaanzia kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wawafuge ng'ombe kule mchana wale nyasi, lakini usiku wawajengee mabanda jirani na nyumba zao ili wawalinde wao jirani nao, kuondoa urahisi wa mtu kuiba. Kwa sababu ili uhalifu utokee, mambo matatu ni muhimu sana. La kwanza, kuwe na mtu ambaye ana nia ya kufanya uhalifu. La pili, kuwe na kitu cha kufanyia uhalifu. Hivyo viwili hatuwezi kuvizuia, kwa sababu lazima watu wawe na mali na watu wamezaliwa na hulka tofauti tofauti. Lakini la tatu sasa ambalo ndio tunaweza kulizuia ni ile opportunity, ile nafasi, kile kitu ambacho kinamwezesha mtu kufanya uhalifu. Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya uhalifu, ng'ombe yupo alafu ameachwa peke yake porini, opportunity iliyopo ni ile ng'ombe kuachwa peke yake kule. Kwa hiyo sasa tunataka wananchi wajitahidi hiyo kuiziba.
Kwa upande mwingine, jeshi hilo pia limefanikiwa kukamata mifugo mingine mbalimbali ya wizi kwenye mkoa huo ikiwemo mbuzi na kuku.
Operation zetu zinazoendelea, tumefanikiwa kukamata mbuzi mmoja tarehe 21 alfajiri saa 1, askari wetu wakiwa doria. Wameona mtu ana mbuzi amemfunga kamba anatembea naye. Alipogeuka nyuma kuona askari akamwachia yule mbuzi akakimbia. Akakimbia akamwacha yule mbuzi. Askari wamemkamata yule mbuzi, tunaye hapa. Leo ni siku ya pili. Watu ambao tumewakamata na mazao wameyaiba, na tumehakiki kwamba kweli hao wameyaiba, na mifugo zinafika kesi 10. Ziko katika hatua mbalimbali. Nyingine zimefika mahakamani na watu wamefungwa.
Jumla ya kesi 10 za wizi wa mifugo zimeripotiwa tokea kuanzishwa kwa kampeni ya Familia Yangu Haina Uhalifu iliyoanzishwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba katika kudhibiti vitendo vya uhalifu.